Tuanze na miaka yake kabisa. Umetimiza miaka mingapi bosi?
Hapo sasa.
22.
Kanakuwa kipengele.
Kitoto cha 2000.
22.
Mtoto 2000.
Eh.
Sasa mtoto 2000 ndo anagawa gari zote hizi.
Mm.
Masiara.
Jeuri hiyo.
Mm.
Sawa, unajisikiaje leo ya kusherehekea birthday yako na timu ya wafanyakazi wako pamoja na mume wako pia?
Na, najisikia amani, furaha. Yes.
Unaitofautishaje birthday ya leo na birthday zote zilizowahi kupita kwenye maisha yako?
Kiu kubwa sana.
Okay.
Kitu gani ambacho ni special leo?
Kitu ambacho ni special leo nimeenjoy na watu wangu wa karibu ambao ni familia. Yaani watu ambao wanamjua au wanamfahamu Poshi since day one, ambao hata kama iweje hawakuwahi kuniacha. Walipambana na mimi no matter what.
Okay.
Kwa hiyo nafurahi sana pia kujumuika nao na ninawapenda sana.
Labda ungeelezea kwa ufupi tu safari ya Nanasi mpaka hapa leo ipo. Najua kama ilivyo Juma alikuwa anazungumza kuhusiana na baadhi ya changamoto ambazo mlikuwa mnakutana nazo wakati ule Nanasi inaanzishwa na kampunini kiujumla, labda pengine share na sisi experience ya changamoto.
Yaani changamoto ni kubwa kiukweli. Hata the time tunaanza, kwa sababu hata mimi na mume wangu tumekutana, ilikuwa ni siku ya birthday yangu.
Wow.
Ehe, alinicheki happy birthday mchumba, yani aliniita kama utani. Ilikuwa ni mwaka 2021. Yes. Mi nikahisi ni utani huyu, nikaona huyu kama ananilaghai. Baadaye tukakutana vitu, yani tukawa tunaanza kuongea, yani mwenyewe tu, yani baada ya kukutana na mimi akawa anaanza kunipa sasa yani harakati. Vivyo vitu havipo lakini ananipa harakati. Namwambia kumbe ndo unataka hivyo. Sasa sema sasa bado sijajua nifanyeje. Basi kwa hiyo tukaanza kwa kushauriana, na ninachompendea mume wangu ni mtu ambaye atakusikiliza, alafu baadaye ataanza kuvitendea kazi vile ulivyomwambia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni msikivu. Kwa hiyo tukaanza hivyo hivyo tukiwa tunajipa matumaini kwamba tutaweza au tutaonekanaje ile. Hey, wewe watu wengine, kukaa na hela ya mtu mchezo kidogo kidogo sio mchezo, watakula, watakamatwa wale, sio muda. Tuwape tu wiki, wiki, mwezi, mwezi, mwaka hivyo. Mpaka si leo tuko hapa. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, nyingine ambazo zinahuzunisha sana. Kwa hiyo unaweza ukaongea mpaka ukajisikia.
Usilie.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu yeye ndo mpiganaji wetu, kwa sababu vita kwenye biashara pia ni vingi. Kwa hiyo usipokuwa pia na Mungu na usipokuwa na misimamo thabiti, lazima utatetereka kama haujasimama wima. Kwa hiyo mimi na mume wangu tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mpaka hapa leo hii tulipofikia.
Sawa, mmetoa zawadi ya magari kwa wafanyakazi wenu. Labda pengine what the special ambacho pia wana deserve wafanyakazi wenu leo mpaka pia mmeamua kuwazawadia gari, na labda pengine itakuwa ni chachu kwa baadhi ya kampuni ambazo labda wanatamani kuwapa zawadi pia wafanyakazi wao.
Kwa hawa tuliowapa magari leo, kama nilivyosema ni watu ambao tumeanza nao since day one. Since Nanasi Clearing and Forwarding inaanzishwa, yani kipindi hicho inaitwa Clearing and Forwarding, na since kipindi cha cargo inaanza, ni watu ambao tulipo nao since day one, ambao hawakututupa, walishikamana na sisi kwa sababu unavyojua kampuni ikianza inakuwa sio ile kampuni yani ile ya kujitosheleza, la hasha. Lakini walishikana na sisi no matter sisi mabosi muda mwingine tunakuwa wakali, tunawakwaza, lakini hawakututupa mkono, wakatuunga, wakatupambania, tukapambana pamoja mpaka sasa hivi tuko hapa. Kwa hiyo they deserve much more than this, lakini sisi kwa uwezo wetu tumeamua tuwape hichi kwa uwezo wetu kwa sasa hivi.
Labda pengine mtu anaweza kaona labda Nanasi wamewazawadia wafanyakazi wao magari. Juma limezungumza kuhusiana na issue ya kadi. Watu wanasema inaweza ikawa ni geresha, labda magari yatarudi tena yadi, yataendelea kuuzwa na nini. Wataamini vipi sasa mashabiki zenu na Watanzania ambao pia wanatazama sasa hivi?
Wataona vijana wanaendesha magari. Kama huyu wa China hatuwezi kumsajilia gari yake sasa hivi kwa sababu yeye yupo China. Lazima kwenye kusajili kuna OTP, zinahitajika OTP. Utasajili vipi? Kwa hiyo akija atasajili mwenyewe, tutamsajilia, mtamuona barabarani. Unajua vitu hivi hata kama uaminishe vipi binadamu hauwezi, lakini hivi vitu havidanganyi.
Vidanganyi.
Kwa hiyo watawaona tu.
Okay.
Yes.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na Juma Lokole. Mmekuwa ni moja kati ya watu ambao pia ni mabalozi wenu. Mmekuwa mkifanya naye kazi mara kwa mara, tunaona hata pia kwenye page yenu akiwa page yake, akiwa akiwapost na nini. Labda mliamini kitu gani kwa Juma kama kampuni?
Kwanza kufanya kazi na mtu ambaye pia mnasikilizana, sio mbishi, ni mtu ambaye pia ni msikivu, ana chachu ya kupeleka kitu sehemu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni msikivu kwanza, alafu ni mtu ambaye pia anakuwa anakupa challenge. Anakuambia tukifanya hivi naona tutafika hivi. Tujaribuni kufanya hivi. Kwa kuna vitu vingine pia vinakuwa vinafanyika, unakuta ni mawazo ya Juma.
Okay.
Yes.
Sawa, leo ni birthday ya mama. Labda pengine neno gani ambalo pia leo hii umemwambia ama kuna zawadi gani ambayo pia leo umemwandalia kama mkeo?
Nanasi namba moja, nanasi namba moja. Sisi ndo waanzilishi wa huduma ya kulipa kidogo kidogo, na sisi ndo mabingwa wa kulipa kidogo kidogo. Huwezi kuwa fundi kapenta, huwezi kuwa fundi mwasha afu mwenyewe unalala chini. Kwa hiyo tumedhihirisha na mke wangu amedhihirishia Watanzania kwamba sisi wenyewe tunaagiza magari, sisi wenyewe tunayo na vijana wetu wanaowahudumia magari wanayo. Waje nanasi, waje walipe kidogo kidogo.
Hii ndio neno.
Hata mume wangu mwenyewe anashindwa kumuelezea. Huyu tunayempa hii ni kijana ambaye jamani, no matter what, kwanza hana tamaa, sababu sisi yani ni watu wa michezo ya hela, lakini ni kijana ambaye hana tamaa,
Huyu hapa. Kweli. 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 Kabisa.
ni msikivu, ana nidhamu ya hali ya juu, anafanya kazi zake kwa bidii vibaya mno.
Kabisa. Mno.
Yaani anafanya kazi kwa bidii vibaya mno. Yaani hata nikisema nimuelezee siwezi kumaliza. Jamani, maua yako tu yakufikie huko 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 ulipo.
Popote alipo. Kabisa.
Hayuko hapa, lakini mwakilishi wake nitaomba aje, Freddy.
Hayupo. Freddy karibu.
Fred OG.
Freddy OG. Huyu ni meneja Nanasi
Fred OG all the way from China.
Hii ni gari ya meneja wetu wa Nanasi Cargo.
Cargo. Yupo China.
Jamani, sijui kama atakuwa online, tujaribu kumpigia.
Funua funua tuione.
Apigwe vile. Funua funua kabisa. Benz.
Jamani, make sure hii ni ya kwake. Ni ya kwake na hapa anasubiri, yani
Hii ni ya kwake jamani.
wait we call.
Sio maigizo haya kama wengine wanavyowafanyia. Maana wengine kelele nyingi maigizo. Kuna wasanii mpaka leo hawajapewa magari.
Meneja kama meneja, ehe, ana longolongo.
Bwana OG.
Mwakilishi wako ndo huyu hapa, na mimi kama madamu wako, wakuu wako wa kazi, tumekupa zawadi kwa sababu wewe ni kijana wetu msikivu, unajituma, una nidhamu.
Huyu hapo.
Yaani hatuwezi kukuelezea Fred. Tunashukuru sana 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 sana
Kubwa utaikuta nyumbani nimeipaki pale. Naichukua utaikuta nimeipaki. Hata nikatae.
tunakushukuru sana kwa mchango wako mkubwa sana Nanasi Cargo, unapambana haulali.
Woo!
Yaani zawadi yako hiyo hapo.
Benz! Benz!
Hiyo hapo. Hii ni gari yako Freddy. Hii hapo ni ya kwako. Ni ya kwako ndugu yangu. Hii ni Benz.
Yes, malizia Benz.
Hii ni Benz Freddy. Hii ni ya kwako. Ni ya kwako kijana. Hawezi kuona.
Na mwakilishi yuko hapa.
Na mwakilishi wako ataondoka nayo. Kwa hiyo mwakimbie aendeshe kwa umakini. Hii ni gari yako kijana wangu.
Alafu sio gari ya maigizo jamani, gari ina full kadi.
Ehe, hii ni gari yako.
Sio maigizo. Narudia, sio maigizo.
Hii ni gari yako, mwakilishi wako huyu hapa. Kwa hiyo uongee naye aipeleke taratibu. Haya.
Pigeni basi oni nyingi. Jamani, sio maigizo eh.